Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Hello mpenzi mtazamaji wa Sadi TV, leo ni siku nyingine tena upo nami niliyeshikilia mic hapa si mwingine, naitwa Beatrice, wengi wanapenda kuniita Superwoman. Nyuma ya kamera yuko mwamba anaitwa Director M. E bana, leo tumekuja kukutana na mwamba hapa, ni kiongozi wa wasanii, sijui ni kiongozi kivipi. Kaka, mambo vipi?
Niko poa dada.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Yeye Madini.
Ya, Yeye Madini bwana, si tuna taarifa zako kwamba wewe ni kiongozi wa wasanii. Kiongozi wa wasanii kivipi? Kwanza watu wanaomba uwaeleweshe.
Sijui nielewesheje hapo. Mimi ni kiongozi wa wasanii, tuseme ilikuwa ni hivi, sawa? Kuliwahi kupita uchaguzi wa wasanii upande wa waimbaji, sawa, na umoja wa wasanii kwa ujumla, wakawa wameniteua mimi kuwa kama niseme ni msemaji ama tu tuseme mwakilishi wa wasanii, sawa. Katika uwakilishi tafsiri zikawa kuja nyingi baada ya siku zinavyozidi kusonga, huyu akaniita fulani, ananiita kiongozi, huyu ananiita kaka, huyu ananiita brother, huyu ananiita hivi. Kwa hiyo majina yakawa mengi, mwisho wa siku akaja kufikiana pale kwenye kuishia kuniita kiongozi wa wasanii, lakini ilikuwa sio kama hivyo, ila kwa sababu majukumu ndo alifika hatua ya kufanya mpaka mimi nikaitwa kiongozi, ndo ikawa kama hivyo. Nilichaguliwa kuwa kama mwakilishi.
Ya, umesema kwamba ulichaguliwa kuwa kama mwakilishi wa wasanii kwa ujumla, yaani tuseme hata na kwenye media pia ulikuwepo, ulikuwa unawawakilisha kwa upande wa sanaa, au sio hivyo?
Ndio. Ya, ilikuwa ni hivyo. Ina maana ilikuwa ni baada ya tulikuwa na uongozi wa Recreation, sawa, Baraza la Sanaa Nyarugusu likawa na mapungufu ambao walikuwa performance yao ilikuwa haipo serious. Ina maana wasanii walikuwa wanatangatanga, hawana mbele na nyuma, ina maana walikuwa hawana kama wapo kama hawana uongozi.
Yes.
Ikafika time baada ya sisi kufanya kile kikao cha kuangalia jinsi gani tutakuwa tunajisave sisi kwa sisi kwa matatizo yetu binafsi, wasanii walivyoelewa kile kitu wakakichukulia na uzito, kikaja kuwa hadi kikubwa, ndo kikafanya mpaka ikafika wengine kila upande wa waigizaji nao wakapenda wajiunge, na kameramani pia wakajiunga. Ikabidi taasisi zote za wasanii zikajikuta tumejichanga kitu kimoja, na wakawa wameamua kwamba vile ambavyo nilivyochaguliwaga vile vile na ibaki tu kama mimi kama kiongozi. Ikafikia hadi hatua nikawa kiongozi wa watu wa sijui wa nini, nikawa ni mwakilishi wa makameramani sijui, yani taasisi zote zile ngazi zote ambazo zinahusu sanaa Nyarugusu wakawa wameniweka kama mwakilishi wao, ili tunapokuwa na tatizo lolote tu tunajadili kwa pamoja na kutoa taarifa kwa wengine kwa haraka, kutokana na nini baraza bado haijakuwa kwenye performance, maana baraza ilikuwa imekufa kabisa.
Ya, asante sana. Pia tuulize tu ni kitu gani kikubwa ambacho ulikifanya mpaka watu wakakukubali wewe kama wewe. Unajua unaweza ukasema mimi siwezi kujisifu, lakini lazima kuna kitu ulikifanya mpaka watu wakakukubali na wakakuamini.
Amna, kila uongozi unatoka kwa Mungu. Mimi kwanza malengo ya mimi kusema kwamba tuweke ule umoja wa wasanii ilikuwa sio kwamba mpaka nije kufika time ya kuitwa kiongozi na watu wote waamini kwamba mimi ni kiongozi. Na ilikuwa ni kutaka tuwe na umoja pale ambako tutakapokuwa na shida tu tunashirikiana kama na tujuane, kwa sababu wasanii tulikuwa tunakaa tujuani. Unakuta watangazaji wa TV hii na wa hivi hawajuani hata kwa kujuana.
Ndio.
Ina maana tukifika hata msibana, tukikuta hata kwenye tukio fulani, unakuta huyu anapita kivyake, hajui kama mwenzie naye ni mtangazaji, wanakuwa hatujuani kiufupi. Lakini ile mikutano midogo midogo kama vile vikao, tunapokuwa tunakutana kwenye matukio fulani fulani, tunajichanga tu, mwanangu na wewe ni mwigizaji, ndio, na mimi ni mtangazaji. Yani vitu kama hivyo nafanya yale mazoea yale yakawa mengi mpaka kila msanii akajikuta ameridhika na kile ambacho mimi nilitaka kama mawazo. Lakini mawazo yangu nilikuwa sifikiri kama tunaweza tukafikia kwenye hatua kama hii, na mpaka umeona leo tulikuwa kwenye kikao cha baraza, na baraza tena ilitoa vitu, ilitoa miundombinu mingine ambayo inatakiwa tufanye, tutekeleze. Kwa hiyo ni shukrani pia, ila kiufupi ni kwamba mimi sikujua nini nilitumia mbinu gani. Maana ni pale ambako watu ndo waliamua iwe vile baada ya kuridhika na kile ambacho nilikileta kwao, ikabidi kiwe hivyo.
Ya, unajua unapokuwa umechaguliwa mara ya kwanza kuna watu wanakupenda na wengine wanakuchukia, lakini kadri unavyoendelea kufanya kazi kuna watu wanaendelea kukubali zaidi.
Ndio.
Najua watu walikukubali na ndio maana walikupa dhamana mpaka siku ya leo baraza limekuja kutengua mambo na kuyafanya tofauti. Nafikiri watu walikupa dhamana. Je, lile group ambalo ulikuwa nalo WhatsApp limeunganisha watu wote, watangazaji, mashuta, wasanii wa gospel pamoja na wa sijui tuite Nyaru Flavor, sijui tuite Bongo Flavor, ha? Sasa itakuwaje lile group mtalivunja au mtaliendeleza kwanza kwa muda mfupi?
Lile group lile ni group la WhatsApp.
Yes.
Naweza nikabaki kwa sababu ya wasanii kuwa wanajuliana habari, kujuliana hali pia. Kwa hiyo ni group ambalo ni la WhatsApp kwa ajili ambalo liliunganisha wasanii, walikuwa tayari wamelizoea. Ukisema walivunje ni kama vile vile tena hata taarifa kwa wasanii kufikia wasanii kwa muda sio rahisi, kwa sababu lile ndio group pekee ambalo kila msanii alikuwa na masikio yake yalikuwa yako pale. Kunapotokea tangazo kwenye lile group ndo kila msanii Nyarugusu alikuwa anajua kwamba kuna habari imetoka. Ni kwa sababu walikuwa tayari wamelizoea. So kulivunja kwa haraka ni kama vile tena tunataka kuvunja kile ambacho tulikuwa tukitengeneza, lakini ikibidi linapigwa chini, basi nini kinashindikana.
Ya, ni vizuri, lakini unaposema kwamba lile group lazima libaki na huku baraza limekataa kwamba wewe sio kiongozi wa wanasanaa au wa umoja wa sanaa, na lile group likibaki watu wataendelea kuita kiongozi, unaelewa hilo?
Ya, najua, lakini si wataelekezwa na iki ndo maana nimesema ikibidi linavunjwa na isipobidi linaweza likabaki kama group la kawaida, lakini uongozi unapokuwa si uongozi tayari upo kwenye ofisi, ina maana ofisi inajua huyu ni nani, huyu ni nani, huyu ni nani.
Na wewe ukiwa kama admin wa lile group.
Mimi pale nimechaguliwa kama kiongozi wa waimbaji, sawa, upande wa wasanii wa waimbaji. Mwingine akachaguliwa kwenye upande mwingine. Kwa tayari watapata taarifa, watatangaziwa na watajua. Mpaka sasa hivi baraza limeteua watu wengine, wameongezwa kwenye baraza la sanaa, wamepandishwa. Kwa hiyo watajua tu mimi ni nani na mpaka sasa hivi natumika kama nani, na ile grupu linabaki kama grupu gani, wataelewa tu kila kitu.
Yes, unajua kwamba kuna watu ambao wana magrupu, unakuta kama ni media, kila media anajitegemea na grupu lake kivyake. Kama ni wasanii wa maigizo ni makundi mengi mengi, pia na wenyewe pia wako kivyao vyao. Sasa itakuwaje kuwaunganisha hawa watu na angalikuwa hili grupu mtakuwa mmefanyaje, mmelivunja?
Hapo mimi siwezi kujua, hizo ni mbinu sasa ya baraza, kwa sababu mimi tayari nimepandishwa kwenye baraza. So wana mbinu zao ambazo watatumia wao ili tena kuhakikisha kwamba wale wasanii wote kwa ujumla sasa wamekuwa kitu kimoja. Kunapotoka taarifa wao wanazipata kwa muda kama ambavyo ilikuwa inatokea wakati ili grupu linatumika kazi. Kwa hiyo wao ndo viongozi wanajua, maana tumekuta wapo na wana mbinu zao wanazojua wenyewe. Mimi siwezi kuongea vitu vingi kwa sababu mimi mwenyewe ni msanii huku, nimetoka huku, naongozwa na baraza, kwa hiyo wameamua nitoke huku nipandishwe kwenye baraza. So siwezi kuwa na la kuongea au tuseme niongee mengi. Lile group likisemekana livunjwe, linavunjwa moja kwa moja, hata leo leo vile linafutwa.
Yeah.
Yeah.
Asante sana. Nafikiri labda wewe mpaka umepanda kwenye baraza ulikuwa kwenye ngazi ya chini, japokuwa sio ya chini sana, maana kuna mambo mengi ulifanya, ulichangiza kwenye misiba ya watu mbalimbali, wasanii mbalimbali walifiwa, wengine walifariki, mkafanya michango na watu wakawa wanafanya kazi kwa pamoja. Leo hii wewe umekuwa mwakilishi wa wasanii huko kwenye baraza la sanaa hapa nyumbani. Je, ni kitu gani ambacho umebeba kama maono yako cha kwanza kabisa kwenda kufanya? Unajua unapochaguliwa kuwa kiongozi, hata kama ni surprise, lakini siku hiyo hiyo unapata kitu au unajifunza kitu cha kwenda kufanya kwa manufaa ya wale watu unaowaongoza.
Yeah, hapo sikuelewa vizuri, hebu rudia kidogo.
Yaani nimekwambia wewe leo hii umechaguliwa kuwa kiongozi na ulikuwa ukiongoza kundi lingine huku, au ni wale wale watu ambao ulikuwa unawaongoza, japokuwa kuna tofauti tu kidogo. Na mtu anapochaguliwa kuwa kiongozi, japokuwa anaweza akachaguliwa kwa siku moja hiyo hiyo na akapata wazo au maono ya kufanya kwamba hivi nimechaguliwa kwa kiongozi, nitafanya hiki na hiki, na hilo baraza ambalo bwana umeenda kuwekwa ni baraza ambalo linabeba sana hapa nyumbani. Labda ni idea gani ambayo umeenda nayo kule kwenye uongozi?
Mimi pale kwanza ni mtu wa kusikiliza, cha kwanza. Nitakuwa kwanza pale kusikiliza, ninapokuwa nimezoea ile hali ya kuwa kwenye uongozi pale kwenye baraza, ndio na mimi pia kutokana kile nitakachokikuta pale ndio kitanipa wajibu au kitanipa nguvu za kusema nifikirie nini. Maana huwezi kujibu mwalimu. Mfano mwalimu anatoa explication alafu ukaja kuanza kujibu na wakati hujaulizwa swali. Lazima kwanza ukae usikilize anavyoongea. Baada ya hapo kukija swali ndo natakiwa nianzie hapa niishie hapa. Kwa hiyo mimi yaliyo pale mimi siyajui. Mimi pale nimewekwa kama, maana nimekuta watu, kuna watu ambao wako pale kama walimu watanionyesha hapa uoga tunafanya hivi, tunafanya hivi. Baada ya hapo na mimi ndo nitajua kama ni hivi basi na mimi kwenye hili na mimi lazima niongeze hata nukta hapo, ndo na mimi pia nitatumika kama hivyo.
Ya, umesema awali kwamba pale kulikuwa na mapungufu kidogo, na je, na wewe ukienda pale ukisomeshwa yale mapungufu na wewe utaendelea kuwa na mapungufu au vipi?
Sio rahisi tena kuwa kwenye mapungufu, kwa sababu kama wameniongeza pale ni baada ya kuona jitihada na Tulizozifanya sisi kwenye wakati tuko chini ya pale. So tunapokuwa tumewekwa pale, na maana zile jitihada pia zitatumika sana zaidi ya vile ambavyo labda tulikuwa tunafanya. Maana sisi tulikuwa huko chini, tulikuwa tuna nafasi ya kuonana hata na makazi, lakini pale tayari nafasi ipo ya mimi kupelekwa hata kuonana na makazi, nikaongea kile ambacho nilikuwa nitakuwa nikifanya huko. Kwa pale kuna urahisi fulani ambao upo na maendeleo tayari yatakuja.
Ya, una neno gani la kuahidi wasanii ambao unawaongoza kwa sasa, kwa sababu mtu unapopewa madaraka tu hapo hapo umeanza kuongoza?
Ya la kuambia wasanii kwa ujumla ni kwamba tupendane na tutekeleze kile ambacho baraza litakuwa linaamua, na tuwe wepesi wa kuwa na wa kujitoa wakati baraza inapokuwa limetoa tangazo, tuwe tunashiriki sana kwa haraka, kwa sababu ndo kuna kuja suluhisho ya kile ambacho kilikuwa kimetufanya sisi tumefeli. Maana ukiimagine kulikuwa kuna ile relationship kati ya uongozi wa kambi na baraza, baraza na wasanii, kwa sababu kipindi cha nyuma kulifika time hata baraza ikitangaza kikao wasanii walikuwa hawaonekani hata mmoja. Ya, lakini baada ya huu umoja wa wasanii uliofika, wasanii walikuwa wanajaa hadi kufika mamia ngapi, hadi vitu vinakuja vidogo. So kuanzia pale ndo tena kulianza kuja muhemko wa sanaa Nyarugusu. Kwa hiyo kuanzia hapo mpaka sasa hivi najua ni hatua baada ya hatua. So nawaambia wasanii na mashabiki pia wote tushirikiane kwa pamoja, tuimalize sanaa yetu, wasanii watoke hapa waende kufanya mashow nje, wasanii wafanye mafestival, wasanii wafanye matukio ambayo yanaonyesha kwamba wao ni wasanii, ili endapo watakapotoka hapa wawe na ushahidi ambao.
Leo hii ameingizwa mpaka moja kwa moja kwenye baraza la sanaa kwa kulingana na bidii zake. Kwa hiyo bana, wasanii kaeni mkao wa kupokea mambo mazuri kutokea kwenye baraza letu la sanaa. Kuanzia leo limeimarika tena na tena na tena na litazidi kuimarika, na nategemea kwamba mwaka huu mambo yatakuwa mazuri zaidi. Bwana, ulikuwa nami niite Beatrice wangu, napenda kuniita Superwoman. Nyuma kamera yuko mwamba anaitwa Director M. Bye.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.